Tunakunywa, tutazungumza, kupeana habari mbalimbali, si ndio furaha zenyewe hizo? Waingia Madina, wameingia Madina, kuna lugha inasema pale wasala fi akhiri nahari. Kwanza tushike maneno haya, kama ni ya Kinyamwezi tujue muradi wake ni nini, kama ni ya Kingoni tujue, sio hivi hivi tunasoma tu wasala hii. Elewa kwanza miradi. Walifika fi akhiri nahari. Akhiri nahari inakuwa ni adhuhuri. Kwa sisi hapa, kwa kuwa longitudes zetu ni moja na watu wale, pwani yetu yote toka Mtwara nini nini, unapanda Jida Madina, longitude zetu ni zile zile, mpando wetu wa jua ni ule ule. Basi wameingia Madina fi akhiri nahari, wakuta watu wamefunga. Ya Allah, imekuwaje tena jamani? Vipi, kulikoni? Kulikoni hatukuona mwezi jana? Jana ilikuwa 29 shekhe. Sisi kule tulikokuwa mashambani kule majangwani, mwezi tumeuona. Habari zimepelekwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamejieleza. Kuna sehemu kama ya muujiza talent za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna habari alizoletewa na Muislamu akazikensel. Hakuna habari alizoletewa na bedui aliyepewa masharti atashhadu an la ilaha illa Allah, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, ila zitakuwa zimepitishwa. Wao wenyewe katika lugha zao wanasema hawa Waarabu kukubali ile lamu nafyu liljinsi, kwamba ni Mungu mmoja tu, hakuna mizimu hii, hakuna yule, hakuna huyu, hakuna ni, huyu kauona mwezi kweli. Tupo hapo, hiyo sio mada yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukinaishwa na watu wale wa msafara, sasa atoa fatwa. Akhiri nahari ni alasiri kwenda mbele, lakini hawajafungua, hawajafungua. Sasa fatwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema tunakula mchana, hii sehemu iliyobaki ni robo saa iliyobaki, ni nusu saa iliyobaki, ni kule kuonyesha tu, sio masala ya njaa, ni kuonyesha kwamba siku ile haikuwa siku ya kufunga. Tunasikilizana hivyo? Sisi huku mwezi ulikataliwa wa masaa 4. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anapozungumza na hawa watu ni masaa mangapi? Kujalia hiyo alasiri, kuna masaa 12 kutoka ile magharibi ya jana mpaka alfajiri ya leo, masaa 12. Halafu saa 1 ya siku ya leo mpaka hii saa 10 ni masaa 24. Bwana Mtume masaa 22 akubali mwezi ulioonwa katika muda huo, wanafunga kama wewe na mimi, wewe na mimi, na imebaki kama saa 1 unusu, si ingelikuwa tu nyeo njaa njaa kuleni bwana, mimi natimiza siku yangu. Huna siku mjomba hapa, soma. Kwa hiyo ni mambo haya jamani, tuwaeleze wenzetu, tuwaeleze wenzetu. Mimi nina hakika mada hii ya mwezi haina ubishi tena. Vielelezo vya jiografia, vielelezo vya hadithi, vielelezo vya aya za Qur'ani, lakini tatizo uchamungu unalengalenga kwenye zero.
Hebu Mswahili mzuri afanye elaboration ya hili jambo hili, hii sentence niliyosema, atueleze kwa ufasaha. Tatizo letu ni uchamungu na halafu mara kadha, hii si mara ya kwanza. Kulikuwa na mwezi wa Msasani, mnakumbuka eh? Mimi sikumbuki vizuri tena, kwa sababu hivi vituko ni siku mbili tatu zile zile tu, halafu hatuandike, hatufanyi ije, hatuna records. Kwa kweli tunajitia hasara kubwa sana. Halafu kuna mwaka mmoja mwezi ulioonwa Bukoba, habari zikaletwa na shekhe wa mkoa wa Bukoba, zikagonga mwamba ofisini BAKWATA, wao wakasali na BBC wakatangaza. Sasa ni mambo ya namna hii, ile put the right person to the right job. Unamchukua. Sisi tuna matatizo, mathalani kijiji fulani Kawe kuna kipindupindu, wewe ni daktari mzuri specialist wa mifupa kama wanavyosema, wewe ni specialist wa hilo. Usinyongeke kwamba mbona mimi hawakunichukua. Kule hakuna habari ya mifupa, hakuna operation za mifupa kule. Kule kuna kipindupindu, tumewachukua watu wanaokwenda kugombana na kipindupindu. Sio kama umedharauliwa wewe. Wewe unahitajika sana, sio kwetu tu, kwa taifa. Tupo mashehe habari hizo eh? Kwa hiyo twende kidogo kidogo, tukielezana tukielezana tukielezana. Tazama mambo jinsi yalivyo. Usilolijua usiku wa kiza, na mtu hajui mambo yote jamani. Wewe unajua hili na mwenzio anajua lile. Sasa tunashirikiana, hivi ndivyo ilivyo. Tukiwa ni hospitalini, tukiwa ni mashuleni, tukiwa wapi, tukiwa kiwandani, ni vitu vya namna. Sasa tutakaa hivi mpaka lini? Kuna kitu wanasema ikhtilafu. Tunakubali ikhtilafu zipo, lakini rudini ama turudi Surati Hud, sura ya 11 aya 118 mpaka 19. Surati Hud takriban mwisho mwisho. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina. Aya ya kwanza imemalizika, anamalizia neno jingine la kumalizia kule, illa man rahima rabbuka. Hatuna muda hapa, kamsome Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani katika aya hii, kamsome Imamu Abdallah Saleh Al-Farsi katika aya hii. Wote Waswahili wa hali ya juu na wamezungumza vizuri sana. Mambo ya ubishi ubishi, ikhtilafu ikhtilafu ni silka za watu, sio amri ya Mwenyezi Mungu kwamba bila kukhtilafiana ninyi hamtokuwa Waislamu. Haikuja hivyo. Ile ni mtihani. Ukiwasoma hawa wawili utakaa vizuri sana. Na sio kila tunalokhtilafiana ni la msingi sisi kukhtilafiana. Halina msingi sisi kukhtilafiana, bali kuna ikhtilafu. Hivi leo waweza kukuta ni ikhtilafu, lakini pengine ina expire yenyewe tu, ina perish, inaondoka. Kama tulivyosoma sisi, samahani, tulivyosoma sisi tukianzia huku sura za chini kwetu, mimi sijui ni wapi, lakini nina kwetu huko kwetu Ilikuwa kufika alamtara, twaenda kukamata manyigu dondora. Wao wenyewe kule wakisema ndio ile kaasfin kaasfin makuli kaasfin, wanatulia wanatulia. Kweli unashika kile kijumba unakipeleka chuoni, inaonekana kwamba huyu atakuwa mtu wa kheri, kuleta manyigu hapa, mtu wa kheri. Sura nyingi ikawa hivyo, hatuwezi kuzisema zote, lakini mbili nyingine tatu. Lam yakuni ni kupeleka mzigo wa kuni chuoni. Naruka sura nyingi tu hapa. Watini ilikuwa ni kupeleka njiwa badala ya tetere yule wa porini, ti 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 ti, ndio watini hii. Na njiwa yule hachinjwi mpaka umefika alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah, hao waliotusomesha na hao waliotulea wanasema ndio unapeleka sasa kisu, silaha ya kumchinjia yule njiwa. Wasamai dhatil buruji, kwa kweli alhamdulillahi rabbil alamina, masufuria ya uji tulikunywa sana chuoni. Abasa watawala ilikuwa kupeleka samaki kule, anaitwa mbanza, yani kichwa kidogo na mkia mdogo, mwili huvi mpana. Sasa ile abasa sijui kwa ile sini tuna yule mbanza, basi wakaona ndio hii tunapeleka chuoni. Ama wanaziati, hiyo nadhani ilifika mpaka pwani, ni kupeleka nazi chuoni. Je, hayo yapo? Nani kayaondoa? Tuna vitu vingi, tuna vitu vingi hapa tulipo. Hapana kukata tamaa. Hapa tulipo, huko nyuma. Maanake nikisema hapa tulipo, kwa sababu kuna watu ima warika langu, wengine wamenizidi kidogo na wengine nimewazidi mie. Mwezi wa Ramadhani, nia ya kufunga ilikuwa uchache ni wa kutoka hapa kwenda Karume. Karume kule Uhuru. Hata nikikwambia hivyo huwezi kuelewa na kueleza nini, manake Karume iliyomo kichwani mwako wewe ni Karume hii ya barabara ya lami, na sisi kule ni mapori, misitu, manyasi, mabonde na miinuko. Lakini tunapelekwa na mashababu wawili watatu na kina mama, tunakwenda kunuia kule. Ndio ndiko kuliko na shekhe anayekubalika kunuiza. Ukifanya peke yako hukufunga. Nia peke yako uliona wapi? Taka kutuletea bida hapa. Sasa vitu namna hivi vitu vya namna hivi. Halafu ile nia yenyewe mnaijua ilivyokuwa. Rafiki zangu, walimu wenzangu tulikuwa nao hapa wamenikwisha niacha peke yangu. Wa idha raau tijaratan infabu ilaiha watarakuka. Haya, twende tu. Nia kwanza, siku mashehe, siku katika Uislamu yaanza leo. Leo hii, leo ni Jumapili. Jumapili itamalizika lini? Ghurubi shamsi ndio inamalizika Jumapili. Tuna habari hizo? Wallah, ndio inamalizika. Kwa hiyo ndio utakuta lailan wa nahara, inaanza ni usiku ndio unakuja mchana. Usiku kwa sisi watu wa kanda za tropics ni wastani wa masaa 12, na usiku mchana masaa 12, usiku masaa 12. Hii jumla ya masaa 24 ndicho kitu kinachoitwa siku. Tupo siku, sio huu mchana. Huu mchana unatimizia siku kiza hichi kilichopita. Tupo mashehe? Sasa nia Utanuia jua halijachwa, jua halijachwa, unanuia, kuna nia. Sasa nia wakati na hasa mara nyingi sio wakati mwingine, ni baada ya kufuturu. Baada ya kufuturu tumeshinda na saumu, hatuwezi kwenda kunuia kabla hatujala. Tunakula kwanza ndio tunakwenda kunuia, na manuizi yenyewe ndio nawaitu, itikieni saumu ghadi. Sasa ile ni ghadi, si tumekushaingia katika siku ile tuna sasa inakuwa manake unapewa manuizi, utafunga kesho kutwa sio siku ile. Manake kipimo cha kufunga na kufungua twaambiwa kulu ni usiku, kulu washrabu hata yatabayana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajiri, kutoka hapa thumma atimu siyama ila laili. Sasa hii ndio siku yenyewe. Kwa hiyo baada ya hii siku kuna hiyo nyingine itakayokuja ndio tutakayofunga. Na neno kama hili linakuja katika mada tunayosema au ninayosema kwamba tulikotoka ndio huko. Mwezi mpya, chuo hichi na chuo hichi kupigana mbao. Yupo anayekumbuka habari hizi? Almuradi ni vitu vya namna hii. Kina mama waliojifungua, ila hili hamwezi kunidanganya kwamba Dar es Salaam halipo, lipo mpaka kesho kutwa, ingawa linafifia kwa kuwakimbia wa vijana. Sema kuna vijana wale wahabi bwana, wakikuona unafanya jambo lako watatangaza. Kuwatia kina mama waliojifungua, kuwatia maji, halijaeleweka. Nitafute Kiswahili kingine. Limeeleweka. Tena atiwa na maji na shekhe specialisti, sio mumewe. Sikiliza mambo jinsi yalivyo. Kwanza mama huyu katika kujifungua, ndio kina mama wote, mwili unanona kwa sababu restaurant ya huyu kijana aliyekuja iko kifuani mwa mama, maziwa yadondoka, na anakuwa na kanga moja na anamtia maji, na Father House ndio ametengeneza kijiua hivi, aweka manyasi, asithubutu kuja hapa, shekhe hataki, udhu utaharibika. Sasa vitu vya namna, wewe ninokoa tu, ongeza maji ya baridi kidogo, unaishia pale na hivi na nini. Halafu hii nia ania tu, tusipite huko wanakokwenda watu. Aniyatu fil qalbi wa talaffudhu biha bid'a. Nikisema hivi ndio nimeharibu kabisa muhadhara. Kale kazee bwana kana matatizo, mtafanyiwa maandamano ninyi. Yule mlimleta kwa nini? Anakuja kututukana sisi vigogo. Sasa vitu vya namna hii tena ndio nini, hata huko huko kutamka, anayetamka ni huyo shekhe na waitu rafal nada, ndiko tulikotoka. Sawa, hapa tunagusa kidogo zile ikhtilafu tulizonazo ambazo si za kidini. Jamani, hapa hapa tu tufanye kama tunachukua kiapo chetu. Nizungumze jambo fulani lakini lisitoke hapa. Waliondoka wao wameondoka. Aliyopo hapa asiende kumweleza mtu mwingine yeyote, mumewe, mkewe, mtoto wake, hapana. Sasa tukikaa sisi kwa sisi tu yatakuwa hayawezi kuleta rabsha. Nagusa kitu maulid. Maulid ima ni dharfu makani au dharfu zamani. Maulid alizaliwa lini? Maulid Alizaliwa wapi? Na tunajua umahara wa washairi. Bwana Jafari Barazanji, kwa ufupi kabisa, tunakwenda haraka haraka, atueleza kwamba wakhtulifa fi ami wiladatihi. Ubeti huu ulikuwa unataka ni uchukue muda tujue vikokoo vyake. Wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi shahriha wa fi yaumiha ala aqwalin lilulamai marwiya sallallahu alayhi. Warajihu annaha qubaila fajrin yauma alithnain thani ashara shahri rabiil awwal min amil fili alladhi saddahu Allahu ta'ala anil harami wa hama. Hakuna wa kuitika hapo. Ni ushairi tu, lakini anazungumza maneno ya kweli. Asema wakhtulifa fi ami wiladati. Kwanza watu wasio wasomi miaka yao sio ya kuandika. Alizaliwa mwaka wa 885. Hawaandiki hivi. Ni mwaka wa matukio na matokeo, mwaka wa mafuriko, mwaka wa nzige, mwaka wa njaa, mwaka wa matembo wa hakadha. Tupo mashehe, sio mwaka miaka ya kuandika. Sasa atuambia Bwana Jafari, wakhtulifa fi ami wiladatihi, mwaka wa kuzaliwa kati ya hii miaka mitatu minne watu wamehtilafiana. Wa fi shahriha, na mwezi wa huko kuzaliwa pia katika miezi 12 wamehtilafiana. Wa fi yaumiha, na siku 7 za wiki wamehtilafiana. Wakati wanakhtilafiana hao, wewe na mimi tulikuwa tupo? Babu zetu walikuwa wapo? Sasa ndio kitu tunagombea ya akhi. Warajihu annaha, na kauli yenye nguvu baada ya kudadisi pale na hapa na pale na pale, kauli yenye nguvu ni kwamba yauma al-ithnain, alizaliwa usiku wa kuamkia Jumatatu tunayosema thani ashara, tarehe 12 Rabiul Awwali mfungo 6 min amil fili alladhi saddahu Allahu ta'ala anil harami wa hama. Habari tunazozisoma katika Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fili. Tupo mashehe? Mimi naona kama mnanilani tu. Sasa hiyo tarehe 12 maana yake ndio tahakiki, mbali ya kwamba tarehe 12 ndiyo aliyefishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wajua Rabiul Awwal. Sikiliza tatizo hilo. Sasa hiyo 12 mimi nashika nafasi ya ualimu sasa. Hiyo 12 aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali sisi hapa tunasema kullu baladin lahu ru'ya, ni tarehe 12 ya huku Tandika, ni tarehe 12 ya kule kwao. Sisi skulu baladi. Kwa kweli hatuzungumzii maulidi, manake hata hao tuliowaigiza kina Malik Mudhaffar ambao waliwaigiza manasara kwa nia nzuri tu, ilikuwa kwa nia nzuri, lakini kuigiza birthday. Sasa birthday nani hapa birthday yake kwa mwaka anayefanya mara ngapi?
Shekhe Omari, nyie si ndio mashekhe watandika birthday kwa mwaka una birthday yako wewe ina mara ngapi? Sasa utaona hii ni mada nyingine nzito. Ndivyo vitu tunavyogombea, kiasi ambacho kuna kijana wetu jirani kule kule, kijana wa Al-Furqani alisalisha msikiti mmoja siutaji, alisalisha sala ya magharibi, akakwaa aya ya sijida tilawa jahara hiyo, watu wakaporomoka, wakasimama, sala ikasaliwa. Alipotoa salamu, kuna bwana mkubwa mmoja wa rika langu takriban, lakini yeye amenona, alichafuka sana, alikasirika sana kwamba dini sasa, dini inaharibiwa, magharibi rakani, bora kufa. Ndio vitu tunagombea. Ndio vitu tunagombea. Halafu kama kina mama, ningeliuliza kitu kimoja. Kina mama, mmepata kuwasikia kina mama wakisoma maulidi hadharani katika vikao mbalimbali, maulidi ya mtoto kazaliwa, maulidi ya mtu amerudi kutoka hija, maulidi ya nini, maulidi, maulidi. Mmepata kusikia kina mama wanasoma maulidi ya jahara? Ha? Hamjawasikia? Eh. Basi kwetu huku bara kitu cha kawaida. Sasa mwanamama sala za kizani ndio magharibi, liisha na subuhi, ni jaizi yeye kujaharisha. Tupo tusikilizane hivi, tusilete mushkeli katika mushkeli. Kujaharisha, lakini nyumbani kwake ni hapa hapa hapa, ndio chumbani kwake, akiwa na hakika kwamba hapa nje, sijui mtasema sebuleni, sijui ukumbini, sijui nini, ni kitu gani nje ya nyumba, yupo mwanamume mmoja ajnabi, ni haramu kunyanyua sauti mwanamume yule akalisikia. Tusikilizane mashekhe, ni haramu kunyanyua sauti mwanamume yule akaisikia sauti ile. Nayo sala ndio alahadu bainana wal kufri tariku sala, ndio kitu kikubwa. Sasa hivi leo mwanamama asimama kadamnasi, si ninyi mnaelekea huku na mimi nakuelekeeni huko, juu ya jukwaa na maiki iliyotestiwa inapeleka habari mpaka sijui wapi huko itakofika, na jinsi walivyo wakana sallallahu alayhi wasallam shadidal hayai watawabu, watu yalla yalla yalla, Bibi Maryam hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Halafu jamani, iwe dini jamani, mambo haya yamalizike jamani, eh? Eh. Maana yake tena inakuwa ni kama vurugu kama hivi hapa ilivyokuwa. Maana kila mmoja anakwenda kutunza na hivi na nini, tena hakuna cha maulidi, hakuna cha nini, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Kwa hiyo jamani, mambo tunayo ni mengi. Tunarudi pale pale, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Tunaomba muandalie semina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashoga kidogo.
Eh?
Mashoga, mashoga.
Ala, sawa, asante, asante, asante.
Kidogo tu.
Jambo hili Uislamu ulivyo mzuri mweupe na kila kitu, hauhitaji ziada. Na haya wanayofanya wenzetu ni dhahiri, hata huo Ukristu hawaujui.
Mimi mashallah nilidiriki kuwa na kamandi kubwa kabisa ya Bible. Mimi nimesoma kwa mzee Songoro Marijani Lwano aliyemsomesha almarhumu Sheikh Musa Huseni, ndio mwenzangu, ndio kaka yangu kwa mzee huyo. Ngariba akasoma kwa Musa Huseni, ni jumla ya wanafunzi wetu na wengine waliokuja kina Magezi kina nini. Kwa hiyo nilikuwa na kamandi kubwa sana ya mambo ya Bible, nikayajua kiasi kizuri tu lakini sasa ndio hivyo tena, na utu uzima na kuacha na hivi na nini. Hivi vitu vyote ni haramu katika Bible, lakini tusiende katika haramu katika maana hiyo. Tunakwenda kwanza population ya wanamume na wanawake duniani. Wasomi wawili watatu wanaweza kutupa rafu kidogo ya maneno hapa. Sisi wanamume ni percentage gani ya wanawake? 40 duniani. Halafu tuna nchi mbalimbali, nchi utakazozikuta zina idadi kubwa ya wanamume ni chache tu, tena sio kwamba watakuwa wamezidia kwa kiasi kikubwa, lakini kuna nchi ambazo wanawake wamekuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi. Sasa watu kama wazungu, hali zao za utajiri na jumla ya maendeleo kama tunavyoamini sisi, kijana mdogo Alexander, kijana wa Washington, mimba ya Washington, kazaliwa Washington, wanakuja maprofesa kumsomesha nyumbani. Mnajua habari hizo? Wenzetu matajiri, kitoto kidogo kinasomeshwa na maprofesa, na vitu hasa wanavyokimbilia ni lugha, ajue lugha 5 7 kubwa duniani, ili akienda pahala hataki mkalimani. Tupo. Kijana huyo hivi leo sasa aitwa Professor Alexander, Professor of Laws. Ni bwana wa nini? Professor of Laws, Professor Alexander. Sawa, umefika wakati wa kuoa. Kwa utajiri wao, ati Amerika yote na Europe yote. Manake nikisema Amerika yote na Europe yote, kama wasikia kwamba Chanika ndio kuna wanawake wazuri na wewe unataka kuoa, si utakwenda kuchungulia mara moja? Kilosa ndio kuna wanawake wazuri, si utakwenda? Bagamoyo utakwenda. Sasa yeye Amerika yote na Europe yote hakuna mwanamke hata mmoja aliyemvutia Profesa Alexander. Jamani, ndio mada yenyewe inaishia hapa hapa. Hakuna mwanamke yeyote aliyemvutia Profesa Alexander, ila amevutiwa na jamaa mmoja anaitwa Mr. Peter.